Tutakuwa tunaongea na waandishi wa habari, tuwape yote haya kwenye media zetu ambazo ziko Tanga, maana hizo media nyingine zimechafuka, zina mambo yao yale, tuache nayo tu.
Kauli ya rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia aliyotoa wakati wa hafla ya iftar jijini Tanga imezua mjadala mkubwa katika media za kimichezo na vyombo vya habari mbalimbali nchini. Katika video ambayo imesambaa mtandaoni, Karia akisikika anaeleza kwamba habari za soka zitakuwa zikipewa kipaumbele vyombo vya habari kutoka jijini Tanga, huku akidokeza kuwa baadhi ya vyombo vya habari vingine vimechafuka. Tamko hilo limekosolewa vikali hususan na wachambuzi wa soka nchini Tanzania na mwanachama wa klabu ya Yanga Haji Manara, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza kutoridhishwa na matamshi ya Karia. Manara amemtuhumu rais huyo wa TFF kuwa kile alichokiita ubaguzi wa waziwazi dhidi ya vyombo vya habari vya nje ya jiji la Tanga. Nikinukuu kile ambacho amekiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema hizi media unazozisema zimechafuka ndizo zilizokutambulisha na ndizo zinasukuma soka la nchi hii. Kwa kauli hii umepoteza uhalali wa kuendelea kuiongoza TFF, ameandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mbali na hilo, Haji Manara amedai kuwa Karia amechochea mgawanyiko kati ya vyombo vya habari baada ya kuviunganisha kwa maslahi ya soka la Tanzania, yeye amevigawanyisha. Pia ameonya kwamba kiburi cha Karia kinaweza kikaathiri maendeleo ya soka nchini Tanzania. Nikinukuu kile ambacho likiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake Instagram, anasema umeleta ukanda na kudharau media zingine. Hii inaonyesha kuwa umelewa madaraka na hujali athari za kauli zako. Kwa hili huwezi kuendelea kuiongoza TFF. Yes. Aidha, Haji Manara amewataka wanachama wa Yanga na wadau wa soka nchini kwa ujumla kupaza sauti zao dhidi ya kile alichokiita utawala wa kibabe ndani ya TFF. Manara amependekeza Karia ajiuzulu kumpisha makamu wake aongoze hadi uchaguzi wa mwaka 2026. Mjadala huu kuhusu kauli ya Karia unaendelea kushika kasi mtandaoni, huku baadhi ya wadau wa soka nchini wakihisi kwamba tamko lake limeleta mgawanyiko usio wa lazima katika tasnia ya habari za kimichezo. Hadi sasa Wallace Karia hajatoa tamko rasmi kuhusu tuhuma hizi zinazoendelea mitandaoni. Lakini pia kampeni ya Haji Manara, yeye anasema kwamba Karia must go. Hiyo ndiyo habari mbaya kwa Karia baada ya Haji Manara kuanzisha kampeni dhidi yake juu ya hiki ambacho amekizungumza pale Tanga. Sikiliza sauti ya Wallace Karia, lakini pia kwa hiki ambacho amekizungumza Haji Manara, kwa upande wako nawe ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment.
Tutakuwa tunaongea na waandishi wa habari, tuwape yote haya kwenye media zetu ambazo ziko Tanga, maana hizo media nyingine zimechafuka, zina mambo yao yale, tuache nayo tu.